With us, let's get you informed. Now, a section of religious leaders from various churches in Kitui County have urged the Senate to remain impartial when handling the impeachment trial of Deputy President Rigathi Gachagua. Led by Bishop Jarrison Mwendwa of Jesus Celebration Church, the religious leaders emphasized that while many Kenyans believe the country is on the wrong track, fairness in Gachagua's trial is essential, as most citizens do not support his impeachment. The leaders also stressed the importance of religious figures praying for the nation during these challenging times.
Kama inawezekana, rais mwenyewe na deputy wangeketi chini waelewane, na hii mambo ya kutoelewana haitakuwa ni nzuri sana. Maana kama vile tumekuwa tunaongea mambo ya ndoa kanisani, hiyo ni kama ndoa kwao. Kwa hivyo hatuwezi furahia kama tukiona walikuwa wameoana vizuri kisiasa, lakini wakafika mahali wakakosana. Ni vizuri rais akaweze kuchukua nafasi nzuri pamoja na deputy Rigathi wakaweze kuwasiliana hii mambo na maneno itakuwa ni mazuri. Kwa hivyo tunashukuru sana, tukiwaombea mkaweze kurekebisha kabla hatujaendelea kuharibika sana na mambo itakuwa ni mazuri.
Wakati kuna shida yoyote, ni vizuri kuketi pamoja na kujaribu kuelewana, maana shida haitawahi kosa katika hii dunia, lakini suluhisho ni wakati watu wanakaa kwa pamoja na kuelewana na ili tutembee kwa njia moja. So tunamuomba rais wetu pamoja na wale wengine wote wanahusika ya kwamba tukae pamoja, tuelewane, tupate suluhisho kwa ajili ya taifa hili. Taifa hili ni kubwa kuliko mtu binafsi, so tungetamani sana ya kwamba taifa la Kenya lienende kwa njia ya amani na utulivu.
Moving on, Manyatta